Asante sana kwa kuendelea kufuatilia Moro Online Media. Mimi naitwa Naza, karibu sana kwenye The Info. Welcome to the show. Show ni kali. Ngoma ya Ibra pamoja na Harmonize One Night Stand ni ngoma ambayo inafanya fresh sana na mpaka sasa hivi ndo ngoma ambayo inaongoza number 1 trending on YouTube, na hiko kimewafanya wasanii hawa wawili kutoka Konde Gang Worldwide Music kuposti kwenye peji zao za Instagram zikionyesha kabisa dalili ya kuachia video mpya ya Ibra. Acha ninukuu posti ambazo wameposti. Naanza na Ibra. Meneja Jose wa Mipango, naomba ruksa yako kwa niaba ya mashabiki zangu ya kwamba huko mjini YouTube tukitimiza milioni 2 basi tuwape zawadi yao. Hii One Night Stand naona kama washatosheka nayo, au mnasemaje mashabiki zangu? Hivyo ndivyo ambavyo ameandika Ibra. Kumbuka kwamba ngoma hii mpaka sasa hivi ina views milioni 1.9, yani kama milioni 1,900,000 hivi. So hapa manake amemaanisha wakifika milioni 2 kuna uwezekano wa kuachia video nyingine. Lakini pia Harmonize amepost na kuandika hivi: proud of you bro, Ibra TZ, 80 days still number 1. Nadhani wakati sahihi sijui wa kutia nyingine, wacha nimuulize bwana meneja Jose wa Mipango. Haya, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa ngoma nyingine ya Ibra kuachiwa hivi karibuni, acha tusubiri. Bana, msanii wa gospel Goodluck Gozbert ameshuhudia matendo makuu ya Mungu kupitia page yake ya Instagram baada ya kuachia ngoma tatu mfululizo kwa muda mfupi mfupi na ngoma hizo kuingia kwenye trending. Sasa hiyo ameandika kwenye Instagram na kusema hivi: Bwana Yesu asifiwe. Leo niko hapa kushuhudia matendo makuu ya Mungu kwenye huduma yangu na kila sababu ya kusema Yesu asante. Mtaswipe left kuona kwa nini namshukuru Mungu kwa ajili yenu wapendwa. Leo mimi Goodluck Gozbert nina nyimbo tatu on trending. Da, Yesu asante. Kwangu mimi binafsi hili limekuwa jema sana. Glory to God. Alafu akaandika ngoma hizo. Ngoma ya kwanza Simu imetoka wiki iliyopita, na ngoma ya pili Hasara Roho imetoka jana saa 12 jioni, na ngoma ya tatu Umeshinda Yesu imetoka jana saa 2 usiku. Unaweza ukaona ni ngoma ambazo ameziachia mfululizo, lakini mpaka sasa hivi zimeingia kwenye trending huko YouTube. Na sakata la mchekeshaji maarufu Idris Sultan linaendelea baada ya wakili wake Benedict Ishabakaki kuiambia BBC kwamba msanii huyo anahojiwa na polisi kwa kosa la uonevu au unyanyasaji wa kimtandao baada ya kucheka picha ya Rais John Pombe Magufuli na kutuhumiwa kwa kuvunja kifungu cha 23 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 kinachokataza uonevu wa kimtandao. Kwa mujibu wa sheria hiyo, mtu akikutwa na hatia ya kutenda kosa hilo anaweza akaadhibiwa faini ya shilingi milioni 5 za Kitanzania au kifungo cha miaka 3 au akapewa adhabu zote kwa pamoja. So nini kitaendelea baada ya hapa? Endelea kufuatilia The Info na Moro Online Media kwa ujumla. The Total Package ilikuwa ni The Info, mimi naitwa Naza, tukutane next time. Unaweza ukaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia Moro Online Media. Thank you so much.
Moro Online Media.